Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni baada ya Jwaneng Galaxy kuchukua goli 6 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, timu mbili kutoka Tanzania zikifuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans, Simba Sports Club tayari wamekwisha kutinga hatua ya robo fainali, timu nane pekee na Tanzania kuweka historia kuwa timu ya kutoa timu mbili pekee kwenye hatua ya robo fainali kwa mashindano ya mwaka 2023 2024. Mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi anasema group stage CAF Champions League kwa timu za Tanzania, Yanga mechi sita imefungwa mabao 6, imefunga mabao 9, imeshinda michezo miwili, imetoka sare mbili, alama 8 na ina goal difference 3. Simba Sports Club mechi sita imefunga mabao 9, imefungwa magoli mawili, imeshinda mechi mbili, sare tatu, alama ni 9, ina goal difference 7. Zote nafasi ya pili katika makundi yao. Simba mbovu bado imepata matokeo mazuri kwenye hatua hii ya makundi kuliko Young Africans ambayo wote tunajua ni nzuri, isipokuwa ni dhahiri Yanga walikuwa kundi gumu kuliko Simba. Simba na hii timu, kundi la Simba yanapangwa baada ya timu zote kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans alikuwa na kundi gumu akiwa na Ahli mabingwa watetezi, Stella Belouizdad na Medeama ya nchini Ghana. Simba akiwa na Jwaneng Galaxy, ASEC Mimosas na Wydad amefuzu akiwa na alama 9. Ni dhahiri ya kwamba Young Africans angekaa kwenye kundi la Simba angeongoza, lakini Simba angekaa kwenye kundi la Young Africans asingetoboa kwa sababu Simba alikuwa kwenye kundi jepesi, Young Africans alikuwa kwenye kundi gumu. Tunafahamu kiwango cha Young Africans kwenye msimu huu ni kizuri zaidi ya Simba Sports Club ambayo tunafahamu Simba ni mbovu, isipokuwa ni dhahiri Yanga walikuwa kundi gumu kuliko kundi la Simba, na hii ni tangu makundi yanapangwa. Young Africans wamefanya vyema zaidi ya Simba Sports Club kwa msimu huu, from zero to hero. Wamefuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali kwa ushindi wa kishindo, kwa ushindi ambao walikuwa wanahitaji mchezo mwingine muhimu zaidi kuliko mchezo wa Simba Sports Club. Mechi yao ilikuwa ni nyepesi, lakini Yanga wameonyesha ni namna gani wametengeneza kikosi ambacho ni hatari. Yanga wameonyesha namna gani wanaweza kupishana na miamba. Tayari wao wamekwisha kuruka kikombe cha Ahli kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanaweza kukutana na Mamelodi Sundowns, lakini Simba pia anaweza kukutana na Mamelodi Sundowns, lakini Simba pia anaongezeka kigogo mwingine Al Ahly. Kwa hiyo kwenye pot A Simba Sports Club anaweza kaangukia pabaya zaidi ya Young Africans. Young Africans akimkwepa Mamelodi Sundowns, basi waliobaki anaruka nao Petro de Luanda na ASEC Mimosas, kitu ambacho hakimsumbui Young Africans, kitu ambacho kinakwenda kuonesha ubora mkubwa. Basi kama Simba Sports Club asipojipanga vyema kwenye hatua ya robo fainali, basi yeye anaweza safari yake ikaishia hapo, iwapo atapangiwa na Mamelodi Sundowns ama Al Ahly ambao wamezoea kupasuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Simba Sports Club ya msimu huu licha kuwa imeshinda goli 6-0, bado haina kiwango bora sana cha kuogopesha timu kubwa kubwa kama Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi Sundowns akikwepa Young Africans, basi Young Africans unaweza kwenda mbali zaidi ya Simba Sports Club. Wewe kama mdau wa soka Tanzania unakubaliana na hiki alichokisema Jemedari Saidi kwamba Simba ni mbovu, Yanga ni bora, na Yanga alikuwa kwenye kundi gumu zaidi ya kundi la Simba Sports Club?